Salum Machaku, mambo vipi?
Safi, safi.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu, safi.
Bwana Machaku, umri hujaenda sana.
Ni kweli umri hujaenda na bado nacheza. Sema tu kwa sababu sasa hivi nina mambo mengi, nimeamua kwamba nikae pembeni kidogo, lakini pale nitakapokuwa na nafasi ambayo naweza kufanya mazoezi sehemu yoyote na nikacheza, kwa sababu naamini bado nina nguvu, sina injury yoyote. Basi kikubwa ni kumwomba Mungu tu kwamba niendelee kuwa mzima hivi hivi, nitakapoamua kucheza nitacheza, kwa sababu naamini umri bado unaniruhusu.
Salum Machaku, hujatoka kwenye soka kwa muda, yani soka halijakuacha muda mrefu. Nikikumbuka enzi zako unaopiga katika timu ya taifa Tanzania, kuna mechi moja sijui mkacheza nane mkaenda penalti. Sijui na Kenya kama sikosei.
Tulicheza ni mechi nyingi, lakini wewe unazungumzia labda mashindano ya challenge ambayo tulicheza mechi takribani mbili tukatoana kwa penati, ikiwa mojawapo na Burundi, tukacheza na nadhani ilikuwa kama si ni Burundi nadhani ni hiyo.
Hongera kwa hayo. Sasa tuachane na hayo tu, tupige story kuhusiana na issue ya Simba Sports Club. Ni mwaka gani hasa uliamua kuachana na Simba?
Mimi niliondoka Simba 2010 msimu wa 2012 nika Mtibwa.
Ukajiunga na Mtibwa. Na ulivyojiunga na Mtibwa ndo soka lilipoenda kuishia Mtibwa.
Hapana, nimetoka Mtibwa nikacheza Polisi, nikacheza JKT Tanzania. Baada ya kutoka JKT Tanzania ndo nikaenda timu ya daraja la kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Rhino Ranger.
Sasa tuzungumzie issue ya Clatous Chota Chama. Wewe kama mchezaji wa zamani wa Simba, Chama ameweza kuondoka Simba ameelekea Yanga. Kwa zamani na kwa sasa kuna utofauti gani mchezaji akitoka timu moja na kuelekea timu nyingine, hasa hizi ya Simba na Yanga?
Unajua katika maisha ya kimpira hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu. Yaani hiyo lifahamike, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu, ila watu wengi wanakuwa wanasikitika tu kutokana na uwezo wake na msaada mkubwa alioonyesha katika timu.
Naam, sasa Simba sasa hivi ipo kwenye sajili na inaonekana inafanya sajili za vijana wadogo wadogo ili kuimarisha timu. Unaiona wapi Simba ya msimu ujao?
Unajua Simba mwenda pole ndio mla nyama. Kwa maana hiyo tusubiri tu, sababu hichi ni kipindi cha usajili. Yeye kaamua kufanya usajili wake kimya kimya bila kuuanika. Basi tuangalie kitakachokuja kutokea.
Salumu, ushacheza na Kiemba?
Ya, nimecheza naye kiwa national team, kiwa Simba.
Ni mchezaji gani mwingine umecheza naye Simba ukiachana na Shomari ulicheza naye?
Shomari Kapombe. Nimecheza naye, tumesajiliwa msimu mmoja.
Yeye mpaka leo yupo.
Unajua ni vitu mtu atashangaa kwa nini bado yeye anacheza au yeye yupo, mi sipo. Wakati mimi nasajiliwa tayari nilikuwa senior anacheza ligi kuu. Wakati Shomari anasajiliwa anatoka timu ya taifa ya under 17. Kwa hiyo tulipishana umri, ila kwa sababu tu tulisajiliwa pamoja, kila mtu anaweza kujua kwamba mimi na Shomari tuna umri sawa.
John Raphael
Tumesajiliwa wote. Yeye amekuja Simba akitokea Azam, mimi nimekuja Simba nikitokea Mtibwa. Lakini bado yeye alikuwa pia bado ni mdogo kwangu.
huyo Boko na huyu Jacobo Masawe ambaye watu wengi wanasema Masawe azeki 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 azeki. Kuna siri gani kwa Wakongo wa zamani? Hata wewe mwenyewe unaonekana umri wako haujaenda kabisa.
Mashabiki wa Bongo bwana, siku zote wanakuwa na vyeti vya kuzaliwa vya wachezaji wao. Kwa hiyo wao wanaangalia pale mtu kucheza muda mrefu, lakini hawaangalii ameanza akiwa na umri gani. Hicho ni kitu kikubwa. Wewe angalia tu mtu ameanza kucheza akiwa na umri gani. Ukipiga mahesabu basi unaweza kukombea ukajua kwamba huyu sasa hivi anaweza kugota miaka fulani.
Salum, ni mechi gani ishakukutanisha wewe na mtani wako ukasema kwamba hii mechi ilikuwa mechi dume leo?
Hapana, sikuona kwa sababu wakati mimi nacheza Simba mtani hakuwa na nguvu hizo. Yeye alikuwa bado hakuwa, yani tuseme alikuwa ni wa kawaida sana, tofauti na sasa hivi.
Na ni mechi gani huwezi kuisahau toka umeanza kucheza Simba Sports Club mpaka leo hii?
Hapana, sikumbuki. Hilo sikumbuki.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana kukumbuka kwa sababu tulicheza mechi nyingi sana, lakini sina mechi ambayo naweza kusema kwamba ilikuwa ni ya kipekee zaidi kusema kwamba niweke kwenye kichwa kwamba hii ilikuwa mechi, hapana.
Bwana Salumu, kuna watu wanangependa kufahamu umetoka Simba, je, Simba inakupa nafasi gani kama mchezaji wao wa zamani?
Ya.
Siwezi kusema nafasi yoyote kwa sababu sipo karibu na timu sana. Mimi niko mbali na niko na mambo yangu mengine.
Ila wanapohitaji ushauri wanakupigia?
Hapana, kuna watu wengi ambao wamecheza Simba kwa muda mrefu na wamefanya vitu vikubwa zaidi yangu. Kwa hiyo mi bado sijioni kwamba naweza nikafanya kitu kikubwa zaidi yao.
Bwana Salum, mimi nikushukuru sana.
Asante.